Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo na neno la Bwana katika Zaburi ya wimbo katikati. Mzaburi anamlilia Bwana kwa ajili ya mtu maskini kwamba Mwenyezi Mungu asimsahau aliye maskini, kwa sababu siku zote wapo wanaonyanyuka ili kumdhulumu huyo maskini. Maskini amekuwa mtu wa mateso kwa kila siku. Kila siku anakuwa ndiye mhanga wa sheria na viwango mbalimbali kama vya ukopaji vinavyowekwa na matajiri. Maskini wamekuwa kama mawindo na mtaji wa kuwanufaisha matajiri. Mzaburi anamwomba Mungu kwamba hali hii isiendelee muda wote jamani, ifikie mahali, ifike mwisho, huyu maskini naye aishi kwa raha. Zaburi hii imetumika leo kusisitizia ujumbe wa somo la kwanza, ambapo Nabii Mika anatoa maonyo makali kwa wote wanaotumia muda wao wa usingizi wa usiku kupanga na kutafakari maovu kwa kuwaza jinsi ya kudhulumu mashamba, nyumba na mali za watu. Wapo tayari hata kuwafukuza kina mama wanyonyeshao pamoja na watoto wao na kuwaacha wakiwa na randaranda na mwishowe kuchukua mali na kumiliki hizi mali za hawa kina mama pamoja na watoto. Hawajali hata baadhi ya ardhi na mashamba ya kuwa kwamba ni sehemu za urithi wao wa familia zao walizoachiwa na mababu zao. Hivyo wanachukua tu kirahisi rahisi kwa kuwadhulumu. Wao wanafurahia tu kuwadhulumu na kuondoka na mali zao. Hii ilikuwa ni kipindi cha Nabii Mika, na hali kama hii pia ipo kwetu ndugu zangu. Somo hili la leo linawahusu kwa namna ya pekee madalali wengi na pia wafanyabiashara ambao tumetumia muda mwingi sana katika kupanga na kudhulumu mali za walio wadogo. Vipo vikundi vingi vya SACCOS vilivyokopesha na mwisho wa siku vimechukua ardhi na nyumba za familia mbalimbali baada ya familia hizi kushindwa kulipa mikopo hiyo. Vikundi vya namna hii vinapaswa kutanguliza utu wa mwanadamu mbele na kuacha kutafuta faida kwa kila wakati. Vipo vinavyomkopesha mtu na vinajua kabisa huyu mtu hana uwezo wa kurudisha, na lengo unakuta wanalenga kuchukua nyumba yake au pengine gari au mali zake alizonazo. Vinapaswa vikundi hivi vitambue utu wa mtu, vijue kwamba mtu anapaswa akae sehemu nzuri, na kama anakusaidiwa basi asaidiwe katika nyanja ambayo itamfanya aweze kurudisha hizi pesa. Sio kumpa mtu pesa, kumkopesha mtu kwa mtego wakati unajua kabisa hana uwezo hata wa kulinda kihela alichonacho. Vikundi hivi vinapaswa pia vione huruma kwa ajili ya watoto na wanafamilia wanaopoteza ardhi na kuishi katika kuhangaika hangaika na kurandaranda mitaani. Sisi tunaalikwa siku ya leo kuonesha pia moyo wa huruma kwa watu mbalimbali tuliowakopesha mali zetu. Kuna watu ambao tumewakopesha, lakini kiukweli tunapoenda kuwadai si kwamba sisi tuna njaa au labda tumeishiwa, hapana. Unakuta tu unaamua kumkopesha tu, nipe hela yangu, na pengine ukiipata unakuta tu unaenda kufanyia labda starehe, unaenda kulewa pombe, wewe unataka tu kwa ajili ya pombe, lakini mwenzako hatujali shida ya mwenzetu, hatuangalii mwenzetu anapitia matatizo gani. Ni vizuri kuangalia matatizo ya mtu, muangalie anapitia nini, sio tu kwenda kumkamata tu na kumnyonga tu. Unaweza kuta wewe unavyojiangalia unaona hata nikimwacha sasa hivi kwa kweli siwezi kufa kwa sababu Mungu anaendelea kunibariki. Lakini wewe unaenda kumkunguta kana kwamba wewe huna kitu chochote, kama vile wewe unatakiwa akupe ili wewe usife. Kiuhalisia wala haui, haiko hivyo. Kwa hiyo leo ndugu zangu, tuwe watu wenye huruma, tusiwanyanyase maskini. Wale ambao tumewakopesha twende tukawadai kwa staha na kwa mazungumzo vizuri. Tazama pia matatizo anayopitia, usiende tu kunyonga tu haraka haraka tu. Aliyekupatia Mungu ndiye huyo huyo ambaye anampatia pia huyu ambaye hana kwa sasa. Kwa hiyo pengine wewe ni mkono wa kumsaidia maskini. Usije ukajionyesha mkali wakati Mungu ametumia tu mkono wako kumlisha maskini. Jitahidi, angalia wale uliowakopesha, usiende kuwaburuta na kuwanyanyasa na kuwaibisha. Mungu amekupatia ili wewe pia uweze kuwalisha ambao wana shida. Katika somo la Injili, Bwana Yesu anajificha. Baadhi ya Mafarisayo wanatafuta namna ya kumuua, lakini Yesu anajificha. Kwa kufanya hivi, Yesu anatambua juu ya uwepo wa watu wabaya wenye lengo la kutaka kuharibu kilicho chema. Kilicho chema lazima kilindwe siku zote, na kazi nzuri lazima ilindwe, kwani shetani anazunguka kila wakati akijaribu kuharibu kazi njema. Na baada ya Yesu kujificha, wapo walioenda kumtafuta Yesu, kwenda kutafuta wema huo alio, uko wapi Baba? Yaani tunataka tuponywe na wewe. Wanamtafuta. Watu wengine wanatafuta kumuua, lakini Yesu amejificha. Lakini watu wema wanatafuta kile kilicho chema. Ndivyo itakavyokuwa kwa kila tunapojitahidi kudidimiza kazi njema.
Wapo walio wema watakao utafuta huu wema ambao sisi tunaukataa siku zote. Kila mtu ana baraka ambayo Mungu amempa. Utakapojaribu kuiua na kuambia hutashinda. Wapo watakaonyanyuka kwenda kuitafuta hii baraka kwa huyu mtu. Wema wao utazidi kutafutwa kila wakati na kila mtu. Tujitahidi kupenda kazi njema, tushirikiane na wanaotenda kazi njema. Kamwe hatutaweza kuzuia wema wao usiwafikie wengine. Tutambue hilo. Kuna watu ambao Mungu amewabariki, tusifikiri kwamba tunaweza tukazuia hata kidogo. Yaani kadri tunavyokazana kuwazuia, Mungu ndivyo anavyowapa ulinzi. Kwa hiyo leo tujitahidi basi kuwalinda walio wema ili Mungu aweze pia kutupatia sisi baraka. Tusiogope kujiunga na watu wema. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.